Sensa mwezi wa ngapi? Wa 8. Mwaka 2012 na 2012 iliyopita. Nakumbuka kuna mashehe wanasema hapana, Waislamu sikubali kuhesabiwa. Hata kipindi hiko ilikuwa inaonekana wewe ndo una msimamo ukiwa hutaki kuhesabiwa. Hakuna kuhesabiwa. Akija kwangu mimi watu wanapandikizwa fikra kali kabisa. Sasa nantimua tu watu wakawa wameenda na fikra hizo. Na kuna baadhi ya maredio, vituo vya maredio vikawa vinatangaza mpaka zikafungiwa. Sitaki kutaja, nyinyi wenyewe mnajua pengine. Hey, hakuna kuhesabu. Swali, enyi mashehe, mnaambia watu wasihesabiwe sensa, kwani kuhesabiwa ni katika kumwasi Allah? Yaani wewe ukajulikana kwamba bwana fulani una watoto kadha, ikajulikana kwa takriban kwa makadirio Tanzania yetu hii mathalan ina watu kadhaa. Kesi iko wapi hapa? Hawa wanakusudia wakituhesabu kuna misaada itakuja, kwa hiyo sisi Waislamu hata kama ni kweli sasa misaada ikija hatupei Waislamu, kwani unaishi kwa misaada? Eti ndio usihesabiwe kwa sababu sio sababu hiyo. Masia ndio tunachokiangalia hiki. Je, ulichoamrishwa ni kumwasi Allah? Tunaelewana vizuri? Pakiamrishwa kumwasi Allah hapa hakuna utiifu wala usikivu, lakini muda wa kuwa hajaamrishwa kumwasi Allah basi tutawatii watawala. Hii ndiyo manhaju salafi sasa. Yaani ikiwa wewe kwa upande wa watawala uko hivi, basi ujue unaishi katika manhaju salaf, hata kama mwenyewe utaki, utake usitake. Kuna wengine hawataki, wanambia mimi bwana, mimi na salafi mimi sitaki hili. Kama unaishi hivi tunavyosema hivi, basi hapa kwenye kipengele hiki umewafuata salaf hata kama utaki mwenyewe. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo haya ndio hii miamala. Kwenye muamala pia kwa upande wa watawala ni katika miamala. Wewe ukoje wewe na watawala? Uislamu umetufunza. Hapa mimi nazungumza kama mifano, ndio maana naona pengine kuna mambo yanawezekana nitoe dalili nyingi hapa, lakini kwa sababu sio mada husika. Tungeweka ni mada husika tungeongea mengi hapa, lakini si mada husika, lakini hii ni mifano ambayo naitolea.